Mara kadhaa watafanikiwa kuua, hawatafanikiwa kuzuia kuabudu. Siku naongea hapa, siku itakayotoka hukumu, acheni kuabudu, hamna haki ya kuabudu. Au mchungaji umefungwa kwa sababu ya kuabudu. Nina uhakika mtakaobaki mtarudi kwenda kuabudu, nina uhakika. Lakini kama sio mchungaji umefungwa, siku ile nitatoka hapa nitaenda kanisani. Hiyo namwambia Andrew Kantimbo, siku ya hukumu bila shaka utakuwa nayo, kwa sababu ndiye uliye na shauku sana hukumu itoke, na nadhani natoka karibu hapa. Siku ya hukumu, siku ile nitakapotoka hapa, wewe jua naenda kanisani, naenda kusali, alafu nitahubiri, nitakuwa hewani. Njoo upige baba.
Alisema tena unaruka live ufanye kwa siri.
Naruka live, njoo upige baba. OCD alisema atavunja miguu tutaamkia mochwari. Njoo upige baba, njoo upige. Na kwa sasa, kwa kuwa mlishakataa barua na vielelezo vyote tulivyoleta vinavyoonyesha sisi tunahamasisha mema, tunapinga uovu, nyie mnasema hapana. Sina kielelezo kingine nitakachowaletea. Mkiamua kusajili, tumieni vielelezo vile viko wilayani, viko taifani, viko wizarani, kwa msajili wa jumuiya za kijamii. Tumieni vielelezo vile. Sina kingine nitakachoandika. Niliandika vielelezo zaidi ya 20. Niliandika katiba zaidi ya 5. Nabadilisha hii, nabadilisha hii. Niliiga hata katiba za makanisa ambayo yalishasajiliwa. Mimi walikataa. Wilaya hii ilitoa kibali, mnakikataa.
Na ujulikane kama uko Mungu wa Eliya, na ujulikane Mungu, na ujulikane Mungu we, na ujulikane kuwa uko,
Na ujulikane kama uko
Mungu unaweza,
na
ujulikane Baba, ujulikane
kama uko, warau mara yetu Baba, warau mara moja tu hii Bwana, warau mara moja tu hii na ujulikane, sio ile wanayosema kwamba hii ni kawaida kutokea.
kama uko,
Fanya ambacho si kawaida Mungu, ili na wenye kiburi wote waseme Mungu uko. Tena na tena niwape hongera kwa kushiriki ibada hii, aibu hii, maumivu haya na mateso haya. Kwanza nianze kwa kusema kwamba kesi leo wameahirisha, lakini tofauti na wakati mwingine wowote, basi leo imeahirishwa kwa siku ya leo tu. Kesho watakuwa na kesi mbili tofauti. Hii ambayo ilikuwa isikilizwe leo ndio itaanza saa 3 asubuhi, na baada ya hapo itaendelea ile kesi nyingine. Na usikilizwaji wa kesho sio kama ule tunaokuwa tumeuzoea. Huo wa kesho ni serious. Wao wanasema hii ni kesi ambayo inatakiwa ama imeshapita muda wake, inatakiwa ifike mwisho. Walakini ifahamike kwamba hii kesi ni kesi ambayo serikali ya Tanzania imefungua kwa ajili yangu, ikisema sina uhalali wa kuabudu na ninyi hamna uhalali wa kuabudu. Wao wanasema hatujafuata sheria za kuwa halali kuabudu.
Lakini wakati ambapo sheria za uhalali wa kuabudu ni kuomba kwa njia ya barua na kupeleka vielelezo ambavyo tulipeleka wao kwa sababu zao, kwa malengo yao, kwa nia waliokuwa nayo, ambayo nia ya kwanza ilikuwa kuniua mimi na familia yangu, ambayo wamefanikiwa neno jambo moja, wameua mtoto wangu kupitia aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa ambaye sasa wamempa ubalozi. Na alipofanikisha hilo kwa maneno yake mwenyewe aliyosema tarehe 20 mwezi wa pili, alisema alikuwa anafanya hayo ili atoshe kwenye nafasi aliyokuwepo aliyekuwa anaitwa Said Hussein Mansour. Alifanya hayo ili atoshe kwenye nafasi aliyokuwepo, lakini nafasi hiyo hakutosha, sijui ndo ameonekana kufaa zaidi, wamempandisha cheo, sijui ni kumpandisha cheo, sijui ni kumshusha cheo, wanajua wenyewe. Wamempa ubalozi na kuonyesha walidhamiria mabaya juu ya maisha yangu. Kuna sheria walioipitisha miezi miwili mitatu iliyopita, mwezi wa 6, iliyokuwa inasema mtu aliyewahi kuwa mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa hata kuja kupata tena nafasi nyingine serikalini akistaafu au akiondolewa kwenye cheo hicho. Lakini kwa kuwa ni mtu ambaye aidha amewafanyia kazi maalum ya kuua mtoto wa Mbarikiwa, kwa sababu tunamkataza asiabudu, asifanye ibada, anaendelea kuabudu. Pengine kwa sababu amefanya kazi maalum, basi na sheria bunge halijaiona, imeificha ama imejizima data, imefumba macho. Polisi ambao wanasema ni wasimamizi wa sheria wamefumba macho. Mahakama bila shaka imefumba macho kwamba hawajaona kwamba kuna sheria ilipitishwa ya kwamba mkurugenzi mkuu hatapewa nafasi tena. Lakini kesi yangu ya kushinikiza msiabudu, tusiabudu, na kama tutaabudu tuabudu watakavyotaka wao. Kama tutahubiri tuhubiri watakachotaka wao. Usihubiri kingine, usikanye uovu kwenye jamii. Ukikanya uovu ni kuisema serikali ama kusema siasa. Ikumbukwe, ifahamike kwamba ni kweli kwamba vyote wameshika wenyewe, mpini wameshika wenyewe, makali kuku sehemu pengine sisi tumeshika kwenye makali, kwenye eneo ambalo akivuta utaumia, akisukuma utaumia. Walakini ninafahamu, tunajua wote, tunafahamu kwa kujitetea kokote, kujieleza kokote, hukumu itakuwa ya aina gani, tunafahamu. Lakini nitoe taarifa moja ambayo iwe salamu pia kwa RCO Andrew Kantimbo kwamba ndiye moja ya anayeulizia ulizia sana, wanaulizia ulizia sana hukumu ya kesi itatoka. Kesi iko mahakamani na hukumu ikishatoka tu wewe ujue kabisa hamna uhalali wa kuabudu. Nimwambie kuna kijana ambaye wanamfahamu sana vituo vya polisi na mahakama hii kwamba anaitwa Makaveli au Gwamaka. Huyo kijana wanajua alishindikana kwa wizi hapa Mbeya, na vijana wengine anaitwa kina Obadia walishindikana kwa wizi, wanamjua kama mvunja maduka. Vijana hao kwa sababu ya ibada hii na maisha haya waliacha yale maovu na jamii zao zote zilijua na polisi walijua, lakini kwa sababu polisi Na wanachoita serikali wote kwa pamoja hawatambui uhalali wa kuabudu kwetu, kwa sababu hata tusingekuwa tumeomba, lakini ilikuwa wao kwa kuona mema tunayoyafanya wangekuja kutupa pongezi na hongera, kwa sababu tumefanya kazi ambayo wao walishindwa kuifanya. Wangetusajilia hata tusingekuwa tumeomba, lakini wamekataa na hicho kitendo bado wanatafuta kwa gharama zote, kwa sababu muda wote tunaohangaishwa mahakamani, muda wote ambao hatuna uwezo sasa wa kufanya mikutano na maeneo kadha wa kadha, basi inapelekea hata wachache waliokuwepo washindwe kusimama, tushindwe kuwa hendo, kwa sababu wakati mwingine kumuhendo mtu inahitaji mgharamikie sehemu ya maisha yake. Sasa nimpe taarifa Andrew Kantimbo kwamba kama furaha ya polisi na askari ni waovu kuwa wengi,
Wahalifu,
basi wahalifu kuwa wengi, basi baadhi ya jitihada za kunitesa, kunihangaisha hivi, kuniumiza hivi zinazaa matunda, jitihada zao zinazaa matunda. Yule Makaveli ama Gwamaka karudi tena kwenye wizi, karudi tena. Siku ya kwanza tu aliondoka kanisani, alirudi kurudisha kitu kimoja, friji ambayo alikuwa ameuziwa pale kanisani. Akarudi akasema, mimi wasije wakanikamata na hii friji, wakasema nayo nimeiba, nikakosa na kitu ambacho nilikinunua. Kwa sababu alipokuwa kanisani alianza kujifunza kufanya kazi za uzalishaji, akawa ananunua vitu kwa gharama zake. Lakini siku ile akaja saa 10 usiku akamgongea moja ya kijana akasema, hivi ninavyosema nimetoka kuiba, ila nimeona wasije wakachukua na hiki ambacho nilinunua, kwa nimeleta friji. Kwa nimwambie Andrew Kantimbo, niambie serikali kwamba kwa vyote vile shauku yao ni kutaka wote waliokuwa wezi, waliokuwa wazinzi warudi wakawe vibaka tena, na huenda kuuawa kwao, kwa sababu kwenye ujambazi Gwamaka kwa sasa watamuua na hawa wote watawaua. Huenda kuuawa kwao itakuwa ni ushindi. Nimemtaja leo Gwamaka, siku akipigwa, siku akiuawa, nitamtaja tena kwamba basi kwa sura hii serikali imeshinda, polisi wameshinda, Kantimbo umeshinda. Bila shaka kuuawa hivi, basi hiyo ndo mmefanya kazi nzuri, au kuwafunga magerezani wakishaiba. Ila mtu atakayekemea wasifungwe, wasitende maovu kwenu ndiye mbaya, sababu ukisema kemea tu hao akina Gwamaka, ila waziri akiiba usikemee, uwezo ukanipangia mtu kama mimi. Mimi nimetumwa kukemea uovu anayofanya mtu yoyote. Kwa hiyo kama unakubali Gwamaka nikimkemea wizi, unaona anafanya kazi ya Mungu, waziri wako akiiba mimi nitamuita mwizi.
Naam.
Rais wako akiiba mimi nitamuita mwizi. Mbunge akiiba mimi nitamuita mwizi. Kwa hiyo mimi sio mtu wa kupangiwa. Kwa kuwa sasa wametaka kufutilia mbali kuhubiri kwangu kote kwamba nyie ni marufuku kuambia acheni uovu, kwa sababu nawaambia uovu wanaoitwa wakubwa, wanaoitwa serikali. Mimi ninachojua mwanadamu yoyote uovu ni kile ambacho hutakiwe kutendewa. Kwa hiyo mwanadamu yoyote utamwambia ni serikali, lakini alimadamu anatenda uovu, kuna watu wanaumia. Mimi kama mhubiri kazi yangu ni kumwambia hicho kitu kinaumiza wengine. Kwa hiyo niseme kwamba Gwamaka atarudi, bila shaka amerudi, Makaveli amerudi kwenye shughuli zake za wizi, kwa sababu mchungaji wamemtinga, na maandiko ndivyo yanavyonena. Anasema nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Kwa hiyo nina uhakika kabisa huyo watakutana naye sasa. Lakini mimi niseme wanaowashauri wawaonyeshe kumbukumbu za wanadamu waliopata kuishi, kwamba kanisa halijawahi kuzuiwa kuabudu na ukafanikiwa. Nimesema mara kadhaa, watafanikiwa kuua, hawatafanikiwa kuzuia kuabudu. Siku naongea hapa, siku itakayotoka hukumu, acheni kuabudu, hamna haki ya kuabudu, Au mchungaji umefungwa kwa sababu ya kuabudu, nina uhakika mtakaobaki mtarudi kwenda kuabudu, nina uhakika. Lakini kama sio mchungaji umefungwa, siku ile nitatoka hapa nitaenda kanisani. Hiyo namwambia Andrew Kantimbo, siku ya hukumu bila shaka utakuwa nayo, kwa sababu ndiye uliye na shauku sana hukumu itoke, na nadhani natoka karibu hapa. Siku ya hukumu, siku ile nitakapotoka hapa, wewe jua naenda kanisani, naenda kusali, alafu nitahubiri, nitakuwa hewani. Njoo upige baba.
Alisema tena unaruka live, hufanyi kwa siri.
Naruka live, njoo upige baba. OCD alisema atavunja miguu, tutaamkia mochwari. Njoo upige baba, njoo upige. Na kwa sasa, kwa kuwa mlishakataa barua na vielelezo vyote tulivyoleta vinavyoonyesha sisi tunahamasisha mema, tunapinga uovu, nyie mnasema hapana. Sina kielelezo kingine nitakachowaletea. Mkiamua kusajili, tumieni vielelezo vile viko wilayani, viko taifani, viko wizarani, kwa msajili wa jumuiya za kijamii. Tumieni vielelezo vile. Sina kingine nitakachoandika. Niliandika vielelezo zaidi ya 20. Niliandika katiba zaidi ya 5. Nabadilisha hii, nabadilisha hii. Niliiga hata katiba za makanisa ambayo yalishasajiliwa. Mimi walikataa. Wilaya hii ilitoa kibali, mnakikataa. Sina lingine nitakalo kuja kufanya. Baada ya hapo, lile ambalo mmetaka, kwa sababu na kwa vyote vile kuua ndio kusimamia sheria, basi natoa uhuru huo lifanyike jambo hilo. Kwa leo niishie hapa, niseme kwamba kesho saa 3 tofauti na leo, kesho mapema kabisa. Mungu awasaidie sana. Lakini siku nilizoishi nimezitumia kwa kila ambacho Mungu alitaka nikiishi, niseme hicho, nifanye hicho. Siku nitakazoishi nitazitumia kwa kusema yote ambayo ilitakiwa niseme. Mungu akinisaidia ni Mungu, asiponisaidia ni Mungu. Mimi sio mwema kuliko baba zangu waliosota magereza na waliouawa. Inawezekana akaruhusu nikauawa na serikali hii, sababu mateso tu haya na mahangaiko haya na masumbufu haya, mara nyingi watu hufa kwa sababu wanakupiga ni kwenye akili. Utagongwa na gari, utaendesha gari vibaya, lakini pia na wakati mwingine kinaweza katokea kifo, mfano wa kifo walichofanya kwa mwanangu. Vyovyote iwavyo, wafahamu sijutii yote niliyowahi kufanya, kwa sababu hakuna niliyowahi kufanya kwa kusudi ovu, kwa chuki na mtu. Mimi nina chuki na mabaya. Sijutii niliyowahi kufanya, na simaanishi nitapunguza ukali wa maneno, usahihi wa maneno, unyoofu wa maneno kwa sababu ya vituko hivi na majaribio haya. Nitakuwa mwiba mchungu kwa uovu na kwa waovu kuliko ilivyotokea. Teso lolote, maumivu yoyote hayabadilishi chochote kwenye maisha yangu, bali yananinoa na kunifanya kuwa na makali kuliko nilivyokuwa hapo mwanzo. Na hii ni kwa sababu maneno yangu hayatafanya kazi kwa sababu nimeongea mengi, ila ni kwa sababu niliongea kwa usahihi. Kwa hata atakapojisumbua kwamba leo hii tumemweka eneo ambalo hataongea, yale niliyoongea yataendelea kuongea. Hii ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani. Yeye anasema, itengenezeni njia ya Bwana, onyesheni mapito yake. Heri mtu yule atakayeteswa, heri mtu yule atakayefungwa, heri mtu yule atakayefiwa, heri mtu yule atakayeuawa ama afaaye katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika mara baada ya taabu zake. Tazama, mwamuzi wa mwisho na mhukumu wa haki yu karibu kufanya maamuzi ya mwisho.
Hii ni maana ya neno Maranatha. Sante kwa kushiriki ibada hii ya kihistoria na takatifu.
Hey, Mesia, sisi ni wale ambao wokovu wetu watoka kwako. Hata kama hujafanya chochote cha wazi, pamoja na kwamba tumeomba sana, bado tunasema